Ni Ipinda Online TV, nami ni Emmanuel Chija, sauti ya upepo. Taarifa kwa umma juu ya kuondoka kwangu nchini Tanzania. Wapendwa Askofu Emmaus Mwamakula, Askofu Benson Bagonza, Askofu William Mwamalanga, Padre Charles Kitima, maaskofu, wachungaji na waumini wote. Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema, Mheshimiwa John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema, Dr. Wilbrod Slaa, Wakili Boniface Mwabukusi, rais wa TLS, Wakili Anna Henga, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Wakili Enmos Olengurumwa, mratibu kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, watetezi wa haki za binadamu na Watanzania wote. Nilipokea taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika kuwa usalama wangu uko hatarini, tunatafutwa tutekwe na kuuawa mimi na Askofu Gwajima. Mimi nimeshuhudia baadhi ya matukio kadhaa yanayotishia usalama wangu kama ifuatavyo. Nimenusurika kutekwa mara kadhaa kwenye mazingira tofauti tofauti wakati wa sakata la kufungiwa kwa Kanisa la Ufufuo na Uzima, ambapo mimi ndiye naibu katibu mkuu wa kanisa hilo. Nimetafutwa mara nyingi na watu nisiowajua na kunusurika kupigwa risasi wakati wa ibada kwenye kumbi ambazo waumini wa kanisa letu wanakusanyika kufanya ibada, na nilazimika kutoshiriki ibada pamoja na waumini kwa wiki kadhaa sasa. Mara nyingi nimefuatiliwa na kukimbizwa na magari mbalimbali katika mazingira tata, lakini pia watu kadhaa wasiofahamika wamefika nyumbani kwangu na kuniulizia kwa ulinzi wa nyumbani. Kufuatiliwa matukio haya yote pamoja na taarifa hizi, siwezi kupuuza jambo hili, kwani baadhi ninawafahamu waliwahi pia kupewa taarifa za kutekwa kama hizi. Baadaye walikuja kutekwa na hawajaonekana hadi leo, wakiwemo Mdude Nyagali, Deusi Dedis Soka na Juma Kaswahili. Hao wote nimekuwa nao kwenye harakati mbalimbali za kupigania haki nchini. Baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye nimekuwa naye Ngorongoro kupigania haki za Wamasai kupewa kesi ya uhaini, mashaka na wasiwasi vimeongezeka kwangu pia, hasa baada ya watu wasiojulikana kuanza kunifuatilia kila mara. Kwa muda sasa nimeonekana kuwa ni tishio kutokana na harakati zangu za muda mrefu za kisiasa, kutetea haki za binadamu, kushiriki kwenye masuala ya Chadema na masuala mbalimbali ya nchi yetu Tanzania kupitia maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. Kufanya harakati za kutetea haki za binadamu kupitia jukwaa la Sauti ya Tanzania. Kupitia jukwaa hili nimeshiriki kwenye masuala mbalimbali kama kupinga mkataba wa bandari wa DP World, kutetea haki za Wamasai wa Ngorongoro, kupinga utekaji na kutetea haki za binadamu nchini. Haya yote yalifanyika kwa njia ya makala za video, makongamano, mahojiano na taasisi za haki kama LHRC kupitia Haki TV, Watetezi TV na vyombo vingi vya habari nchini, kushiriki mijadala ya haki nchini kupitia Clubhouse na space mbalimbali, kufanya shughuli za kisiasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kupitia chama cha Chadema ambapo mimi ni mwanachama wa muda mrefu na mwenyekiti wa wilaya ya Itilima, nilishiriki katika shughuli mbalimbali za chama ikiwemo maandamano yaliyoandaliwa na chama nchi nzima katika awamu zote za kudai katiba mpya. Nimeshiriki ziara mbalimbali za kampeni ya mikutano ya No Reform No Election ambayo inaendelea mpaka sasa nchi nzima. Lakini pia nimekuwa nikihudhuria kwenye kesi ya mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Kutetea haki na uhuru wa kuabudu na kupinga ubaguzi wa kidini, nimekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki na uhuru wa kuabudu nchini, ikiwemo kupinga kulifungia kwa kanisa la mchungaji Mwakipesile Mbarikiwa Mbeya, kupinga na kukemea vikali kuvamiwa na kupigwa kwa Padre Charles Kitima, kupinga kufutiwa kwa usajili wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima ambalo limefungwa kwa sababu ya kukemea utekaji nchini, swala ambalo dunia nzima imeshuhudia msuguano mkali kati ya polisi na waumini wa Gwajima na mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando. Kutokana na Ushiriki wangu wa moja kwa moja kwenye maeneo haya makubwa matatu, nahisi ndiyo sababu ya mimi kutafutwa ili nitekwe. Kwa hiyo nimelazimika kuchukua tahadhari zote ikiwemo kuondoka nchini sababu za usalama. Nimechukua uamuzi huu baada ya kutafakari sana, ikiwemo kushauriana na familia pamoja na watumishi wa Mungu kadhaa na maombi. Mungu aliyeniondoa kwenu kwa kitambo, basi huyu Mungu atanileta tena kwenu kwa wakati wake. Nitaendelea kuombea na kushirikiana nanyi kwa kadri mazingira yatakayoruhusu. Askofu Maximiliani Machumu Kadutu, mwana mapinduzi, naibu katibu mkuu wa kanisa la GCTC Ufunuo na Uzima, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Itilima Simiyu, moderator Sauti ya Watanzania. Imetolewa tarehe 5 Septemba 2025 uhamishoni. Na msomaji wako nilikuwa ni mimi Emmanuel Chija, Sauti ya Upepo, na hii ni Ipinda Online TV. Usisahau kushare, kusubscribe na kucomment.